Unamzungumziaje mtu kama Ayubu Lakred kwa mechi hizi mbili alizocheza? Maana mashabiki wengi wanasema huyu ndo kipa wa aina yetu, huyu ndo kipa ambao tulikuwa tunamhitaji. Sasa yule mwingine kwanza akae pembeni, hata akipona hata akiwa hivi akae pembeni kwanza, amwache kwanza Ayubu ajimwae mwae pale. Naona ndo kipa wa aina yenu na hicho mnachokizungumza ndo kilichokuwepo.
Unajua mashabiki wa mpira vigeugeu. Ayubu kacheza mechi ya kwanza katika kumbukumbu zangu ilikuwa na Power Dynamos. Ameconsider goli la makosa ya kibinadamu. Lakini siku ile ile alitukaniwa mama yake, alitukaniwa ndugu zake wote, afu watu waliongea sana.
Tusi mazito
Ayubu huyo huyo. Tukaenda tukaja naye mechi ya Chamazi na wale wale Power Dynamos. Lakini aliconsider goli ambalo limesababishwa na mabeki kwa sababu mtu alichukua mpira mbele ya watu karibu watano. Akaingia na akapiga. Akati timing zake Ayubu ana dive sehemu alipowekadiria mpira kwa umedunda akafungwa goli la pili. Alitukanwa tena na watu wakaja kufikia hatua wakawamtaki na magazeti yetu sisi kwa sababu washakuwa wanaendana na pressure ya mashabiki, wakawa wanaongea kama bana golikipa aondoke, anaanza kuchezea Simba sijui nini.
ndo wanunuzi hao.
Lakini nikwambie shabiki, mimi toka Ayubu anakuja, mimi ndo kipa wangu namba 1. Kwa sababu kwa nini? Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Mimi mchezaji yote anosajiliwa naanza kumwanalyze mimi kama mimi.
Ndio.
Lakini sio kipindi kile kwenye tetesi. Yaani akisajiliwa naanza kumwangalia, nitafuatilia klipu zake kokote kule. Mimi niliangalia klipu za Ayubu nikawa naambia washikaji atapata tabu huyu bonge la kipa kweli kafungwa. Mimi ndo kipa wangu naenda naye kokote. Huyu sasa hivi anapata tabu kwa sababu hajazoea mazingira. Lakini kama atakuja kuzoea mazingira, kwanza ni kipa wa kisasa. Mguuni kwake kuna kitu, mikononi kuna kitu, afu unaangalia kabisa kamba kaa golini ni kipa ambaye anatulia, hana pressure. Na hata timu pinzani kwa kumuona Ayubu kwa golini, wewe mwenyewe kwanza jinsi alivyo mwenyewe unajua pale golini amekaa goli kipa. Ayubu kipa. Achilia mbali maneno ya watu, napiga makelele, simkatai Aishi, simkatai Ali Salim, simkatai Aberi, mpaka yule bwana mdogo Feruzi, siwakatai yote magoli kipa. Lakini ema tuangalie kuna top. Umeona? Manula kweli ni top, lakini kwa sasa anajitafuta, amekaa sana nje muda mrefu. Aiza kwa sababu ya majeraha. Kwa maana ikaja mtu hata Simba walimsajili Ayubu kwa kumwangalia Manula ni majeruhi, na maana hata kama akirudi atakuwa atachelewa kurecover, na atarecover kidogo kidogo. Ndio maana akamleta kipa ambaye moja kwa moja anakuja kufanyaje? Anakuja kucheza. Sasa huwezi kumleta golikipa umemtoa mbali kwa pesa nyingi, afu anakuja anakaa benchi. Ilikuwa una haja kufanya usajili.
Umezungumza hapo kwamba huwa una analyze, huwa una lazima umchunguze kwanza, huyu kweli anayekuja ndo mwenyewe. Kuna mtu yoyote ambaye mchezaji wenu, kwa maana ya mtu ambaye Simba inahitaji huduma yake, wewe ukamwanalyze ukaona huyu sasa mbona unamleta anakuja kutuharibia timu yetu, kwa maana kiwango chake hakija kupendeza.
Mimi naangalia wachezaji, lakini kuna timu ina scouting ujue. Na Simba naona mwaka huu walimtangaza scouting. Yule nani anaitwa Dabo sijui nani yule mzungu jina lake kidogo limetoka. Ni Mholanzi yule jamaa. Maana mpaka Simba wanamwajiri yule, ina maana wao kuna kitu walikiona. Yule mimi kanizidi sana tu, yani mbingu na ardhi. Kwa maana ukimwona mpaka mchezaji amemkubali yeye, anawaambia Simba wamsajili, basi na kuna 90% kuwa ana kitu huyo mchezaji. Usajili ni kamari. Unaweza ukamsajili mtu ukapatia, anaweza akasajiliwa mtu akafeli. Na kupa mfano mdogo, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mateja Kezman. Alikuwa yuko Uholanzi, kati ya Ajax au Feyenoord. Alikuwa top scorer kule ligi ya Uholanzi. Akasajiliwa na Chelsea. Alikuja alifeli. Tena watu hawajategemea.
No.
Alifeli vibaya.
Lakini huko kwao ndo top scorer.
Arsenali miaka ya 96 ama 97 98 walimsajili. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kaba Diawara.
Tumbadi sana.
Alikuwa striker Ufaransa, alikuwa anaongoza kwa magoli misimu miwili mfululizo. Mzee Wenger akamsajili, akamleta kipindi kile Soimeti, Arsenal wanatumia uwanja wa Highbury. Kaba Diawara top striker na kuambia na top scorer ligi ya Ufaransa, lakini kaja Arsenal hajafunga goli hata moja, mpaka akamwambia mwenyewe Mzee Wenger, mimi niuze, sina bahati na hii ligi. Kwa hiyo usajili kwanza mkubali ni kamari. Shevchenko alikuwa mwamba AC Milan, akaletwa Chelsea.
Watu wote walikasirika. Tumepigwa huko kote mbali. Narejea mfano mdogo, ligi hii tunaangalia EPL sio Uingereza eh. Onana msimu uliopita alikuwa ndo top goalkeeper. Ukiangalia ile mashindano yale ya Ulaya, place huyo mguuni kwake ana kitu.
Do.
Umeona eh? Alikuwa anaweza kuchukua mpira na kuja mpaka karibu na katikati ya uwanja, afu anapasia kokote anakotaka Onana.
Lazima kuweke.
Lakini kaja Manchester United, watu wengi sasa hivi wamelalamika na watu wengi washachoka.
Do.
Goalkeeper ana clean sheet 5 au 6 kwenye EPL. Lakini kwa sababu mwanzo wake ulikuwa mbaya, watu washasahau. De Gea wakati anakuja Manchester katika mechi 10 za mwanzo alikuwa na clean sheet 2 tu. Lakini Onana amekuja Manchester katika mechi 10 za mwanzo alikuwa na clean sheet 3, lakini kama watu walikuwa wanamchukulia De Gea bora kuliko Onana, yani washasahau.
Kuliko naona naye. Do.
Ushanifahamu? Kwa hiyo usajili ni kamari. Anasajiliwa mchezaji yoyote tena kwa hela nyingi, hapana anaweza kwenye timu akaperform au asiperform. Kwa hivyo vitu vyote vinategemeana.
Unaweza ukawa bora sana Bongo kama Mayele alivyokuwa na perform, yani hakuna kama yeye, alafu unaweza ukaenda nje tena ikawa tofauti na matarajio.
Kuna watu kwenye mpira wana bahati na wanajua. Kwa mfano kama kumzungumzia Mayele. Mayele kwa miaka hii ya karibuni, yani katika miaka miwili aliocheza Tanzania, jamani, top striker tena vibaya, sababu anakufunga goli aina yoyote, goli la kichwa, yani goli lolote anakufunga, yani hilo halina ubishi. Na bado kenda zake Pyramid bado kawa na moto ule.
Wa moto.
Na kama uliangalia mechi ya Champions League kati ya Pyramid na Mamelodi Sundowns, ile mechi ilikuwa kama ingepo na mtu kama Mayele, Pyramid ile mechi walikuwa wanashinda pale pale South Africa. Ila kukosekana kwa Mayele ile mechi imeenda sare, kwa sababu hawana striker mwingine kaliba ya Mayele. Kwa sababu ile mechi Mamelodi walitengeneza nafasi, lakini hazijakuwa nafasi za hatari sana kama zilizotengeneza Pyramid. Lakini hawajatumia hata moja.
Do.
Hawajatumia hata nafasi moja, kwa sababu kufunga ni kipaji kwanza, anakupa Mungu mwenyewe. Alafu vitu vingine vinakuwa jitihada. Umenielewa eh?
Ndio.
Kwanza goli kulifunga ni kipaji kwanza, mkubali ni talented kutoka kwa Mungu kwanza kufunga goli. Mimi nimeanza kuangalia mpira kidogo zamani. Sio kwamba mimi umri wangu mkubwa sana, lakini nimeanza kuangalia mpira zamani. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mario Jada. Kama sio kuna watu wengi walioangalia mpira na nahisi amestaafu, yani ameondoka kwenye ulimwengu wa mpira katika ushindani kati ya 2003 2004. Mario Jada. Huyu jamaa ni Brazil. Vilabu alivyochezea nakumbuka amecheza Real Madrid nesi kama kapita, pamoja na mwishoni kabisa alikuwa kati ya Galatasaray kama hivyo. Huyu jamaa ni goigoi kabisa, yani ukimuona Mario Jada yani unaweza kusema huyu hawezi kucheza mpira.
Hamna kitu.
Yani kalegea kabisa, ni goigoi. Lakini huyu jamaa ukimfanya hivi atoki kwenye njia.
Do.
Na alikuwa anajua kufunga vibaya.
Anaweka kweli kweli.
Ehe, na Manchester walikuwa na mtu Ruud van Nistelrooy, kama unapishana naye unaweza kusema ili jamaa ambalo limelegea kama hivi, lakini ukimtia kwenye pichi pale kazi yake alikuwa anafanya sio masiala. Thierry Henry, kwa maana kufunga kwanza ni kipaji, kwanza unakuwa na kipaji kwanza, ni talanta anakupa Mungu kwamba huyu ile milingoti iwe namuogopa pale kwenye nyavu. Alafu vitu vingine vinakuja ni jitihada, kasi, sijui nguvu, hivyo vitu vyote vingine vinatengenezwa, lakini kufunga kama kufunga ni kipaji kwanza. Kwa mema Mayele Mungu kamjalia vitu vyote, ana kipaji cha kufunga, afu Mungu kamjalia kasi.